Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana dhalik. Allah ameandika mazuri na maovu kwenye kitabu cha muongozo humu, halafu akayatolea ufafanuzi. Faman hamma bihasanatin walam ya'malha, mtu akiazimia kufanya jambo jema halafu asilifanye, kasema nitafunga kesho, asubuhi kaona kuku wangu nimemsahau, nitakula mwenyewe, hakufunga. Nia yake hiyo ni funga ya sunna, maana ukighairi funga ya Ramadhani hiyo kufuru. Sasa sunna mtu anza, nilitaka nifunge leo Jumatatu lakini nimeamua basi. Umemdanganya Mungu, lakini hapendi, lakini ndo inakuwa ataka ukiahidi utimize ahadi, ndo unapata high performance katika ule utiifu. Kwa hiyo man hamma bihasanatin walam ya'malha, anayeazimia kufanya jambo jema halafu asidiriki kulifanya, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, Allah huliandika lile jambo lililonuiwa kuwa ni jema moja kamili. Nia yako tu unapata 1. Wa in huwa hamma biha wa amilaha, na ikiwa mtu alitia nia halafu lile alilonuia akalifanya kweli kweli, katabaha Allahu lahu indahu ashra hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin kathiratin. Jema lililotendwa Allah huwa analiandika mbele yake, uko anakotunza kumbukumbu, huliandika kuwa ni mema 10. Lile moja lililofanywa malipo yake yanaanza kwa 10. Inawezekana likafika mpaka 700, inategemea na uzuri wa utendaji, na inawezekana mwingine akazidi 700. Panatakiwa hapo efficiency, accuracy, performance na vitu vinginevyo. Akiridhika Allah na kazi iliyotendwa na mja wake, anamimina tu malipo. Lakini kiwango cha chini kabisa ni 1 kwa 10 kwa jema lililotendwa. Huoni kuna upendeleo hapo? Waman hamma bisayiatin, na mwenye kutia azma ya kutenda jambo ovu baya, walam ya'malha, halafu akaghairi asilifanye, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, Allah humwandikia jema moja kamili. Yani mpaka kule kutia nia nitafanya jambo ovu, halafu ukaghairi, unapata thawabu. Sio ulinuilia kufanya baya nitakuandikia dhambi. Kwenye thawabu nia yako inaanza kuandikwa 1, na ukitenda inaanza 10. Uzuri wa kazi kuanzia 10 mpaka 700 mpaka zaidi. Lakini kwenye ovu ukighairi ni jema moja kamili kwa kughairi kufanya jambo baya. Ndizi ile mwenyewe haitaki nini, ishapea, kesho nitaikata ile. Ushanuia baya, lakini kesho ikafika, lakini kwa Mungu kugumu, ukaghairi, unapata thawabu kwa kughairi kufanya jambo baya. Si watumi mtie nia alafu mghairi. Lakini ikitokezea ulinuia kufanya jambo baya na ukaweza kughairi, tayari ushaweka jema. Waman hamma wa in huwa hamma biha, na ikiwa mtu kaazimia kufanya jambo baya, wa amilaha, akalifanya kweli kweli, katabaha Allahu lahu indahu sayi'atan wahidatan, Allah huliandika baya moja lililotendwa kwa moja tu. Kwenye mabaya hakuna nyongeza. Sijui mnanielewa? Kwenye mema Allah kaweka nyongeza 1 as to 10, kiwango cha chini. Kwenye mabaya 1 as to 1, hakuna nyongeza. Halafu baya ukighairi unapata thawabu, jema ukighairi unapata thawabu kwa nia tu uloanza nayo. Hasa mtu anakuja siku ya kiyama kwa Mwenyezi Mungu, anapimiwa upande mmoja wa mizani yanawekwa mema yake, upande mmoja yanawekwa mabaya. Haya mabaya ndo yawe mazito kuliko mema. Huyu mtu tumkadirieje? Maana ingelikuwa anafanya kwa wastani kila siku mema mawili na mabaya mawili, ana thawabu ngapi? 20 na dhambi 2. Kama anafanya mema 10 na mabaya 10, ana thawabu 100 na dhambi 10. Sasa hii moja moja isonyongeza ije iwe nzito kwenye mizani kuliko kule kunakonyongeza. Huyu alikuwa mpuzi kweli kweli, hata huyo Mungu hana haja naye. Muislamu ndio maana kaandikiwa mema, kafiri huwa haandikiwi jema. Muislamu, lakini mabaya yake mazito kwenye mizani kuliko mema yake.
Ndio maana mashekhe wakasema fabu'dan liman rajaha ahaduhu asharatuhu, liman rajaha ahadahu asharatuhu, anastahiki alaanike, awe mbali na rehema ya Mungu mtu yeyote ambaye yale mamoja mamoja yake ndo yamekuwa mazito kwenye mizani kuliko makumi makumi. Maana ile makumi ndo kiwango cha chini hicho, pia hakufikia huyu. Maana kaishi duniani kafanya uzembe, totally uzembe, halafu kaondoka hana lolote la maana alilolifanya.